Queen. Sasa utasema wewe ni mwanamke wa kumuoa? Posh Queen ni mwanamke wa kumuoa? Si unapoteza muda.
Fanyaje sasa?
Mimi level yangu mimi Zari, ndio maana unamuona Zari tumeendana hata miguu.
Aha.
Nitajie ambaye ana mguu kama wa kwangu star gani? Tofauti na Mwanaeli na Zari.
Sasha wanakusikia Sasha. Sasha wanakuona Sasha.
Nitajie mmoja. Wananiona. Pale hamna penzi, Zuchu pale anapotezewa muda. Zuchu pale anapotezewa muda. Si umenielewa? Mwanamke wake na Mondi ni Zari. Si umeelewa?
Yaani mwanamke wa Mondi ni Zari.
Ni Zari. Hey!
Shemeji naona kanibania kweli, ameweka katundu kweli.
Wewe naye achaga umbea. Achaga umbea. Wote.
Unataka nini?
Ah, nishusheni hata kidogo basi. Sasha kidogo tu.
Yule wanapenda
Ah, nimshushie.
Shushia hata kidogo bwana.
mshushie, hana shida.
Mimi akashusha hata kidogo bwana.
Sio tumsikilize.
Tena bwana. Kidogo tena jamani.
Tony, mbona
Ah,
Hadi hapa, naomba hadi hapa, hadi hapa. Sasha hadi hapa nione tu.
mshushie basi.
okay.
Ah, hapa sasa Watanzania wanakuona.
Wewe ulikuwa unasema
Au unasema uongo ndugu yangu? Hapa Watanzania wanakuona. Sasa vipi?
Aya, niambie. Poa.
Ndugu yangu so kawaida.
Kwa nini?
Kwanza umependeza moja. Mbili, najaribu kuangalia nywele hii kama kawaida yako.
Asante, kawaida yangu.
Milioni ngapi hapo sasa mamangu leo?
Hii nywele unajua nimenunua nje, nimeagiza nje.
Aha.
Hebu ishike kwanza matilio yake.
Sasa mimi sivijui hivi vitu. Wewe cha msingi niambie shilingi ngapi? Kwa sababu mimi nikisema nijue si watasema wao.
Hii nywele milioni 10.
Milioni 10.
Nimeagiza milioni 10.
Ah, Sasha 10 milioni.
Milioni 10.
Sema kama ina kitu mwanangu. Sema kama ina kitu kwa sababu kuna mmoja ashaye kuniambia amenunua nywele milioni 9, hii naweza nikakubali.
Niangalie. Unajua mimi sivai vitu feki.
Ah, hii yenyewe hii 10 nakubali. Hii nakubali.
Hii ni milioni 10.
Kwa katoa yeye au wewe?
Katoa yeye nani?
Kule. Sinaona mkono huu, mkono nauona pale.
Jamani, hebu achana na maisha ya watu.
Naona maono muaidi kabisa, nataka nimuone kabisa.
Umeniuliza mimi, umemuuliza yeye.
Ah, mimi nakuuliza wewe, sasa ndio maana nakuuliza.
Ndio nimekwambia mimi nywele nimenunua milioni 10.
Yeye ndo katoa, wewe ndo umenunua.
Nywele milioni 10. Kingine nataka nini?
Sawa, yeye nikanunua nani sasa?
Nimenunua mwenyewe.
Ah, Sasha uongo bwana. Kwamba movies zinalipa saizi kiasi hicho.
Zinalipa kama kawaida.
Ah. Sema Sasha, mimi naona mkono mweupe pale. Na mara ya mwisho nakumbuka nazungumza nao unaniambiaje? Unaniambia katika vitu huwezi kufanya ni kudate na mwanaume mweupe.
Oh.
Nikiangalia pale, mwambie brother alete mkono watuone, hata mkono tu. Mkono tu. Shemeji yangu.
Ah, no.
Mkono tu shemeji. Ah, tayari nishauona. Si ule si mweupe.
No. So, Tony, niliwahi kukutambulisha mimi ni mwanaume?
Sasha mbona mweupe? Uliniambia hapa. Tangu nakumbuka tulikuwa tunafanya interview sehemu fulani hivi, kaniambia kwamba hauwezi kudate na mwanaume mweupe.
Hapana.
Leo tunamuona mweupe yule pale.
Wewe nimekutambulisha ni mwanaume wangu? Huyu ni rafiki yangu.
Kwa jinsi mlivyokaa, kinguo hicho ulichovaa.
Ni rafiki yangu. Ah, huyu ni rafiki yangu.
Sio kweli bwana. Ndio uvae na vile vidude vile nani?
Aka, haya ni maisha yangu.
Ah, wewe tuambie ukweli kwamba ni rafiki tu, kwa rafiki, urafiki umeanzaje na nini?
Lifestyle yangu. Usitake. Unajua nyinyi mnapenda sana kufuatilia maisha ya watu eh? Mimi sipendi drama. Ndio maana mimi vitu vyangu ni light.
Naye amechungulia hadi kwenye mguu.
Si ndio ujue kwamba ni mtu mbea.
By the way, mpira mkali bwana. Ndinga kali, ndinga kali. Ndinga rafiki yako kali. Rafiki yako sasa au mume?
Asante, ni ya kwangu.
Ya kwako?
Hii gari yangu.
Kwa yule dereva wako, yani hapo sasa usielewe. Dereva wako, mpenzi wako au nani?
Sasa usitake kujua. Usitake kujua kama ni dereva ama ni mpenzi wangu. Wewe gari yangu haijui.
Mimi gari yako silijui tena.
Eh.
Mimi mara mwisho nimekuona uko na kigari cha kawaida tunakumbuka.
Sasa hicho cha kawaida inakuwaje tena unaniuliza kwamba hii gari ya nani? Mimi na magari mangapi?
Si hili hapa sasa ndo nataka ili kwanza nataka nijue la nani Sasha. Tumalize kwanza hili. Maana kuna vitu vingine vya kujiuliza ujue muda mrefu sijaonana na wewe. Tumalize kwanza hili. Huyu ni mpenzi wako.
Hii gari yangu ndo nilokuambia nimeagizia. Tuliongea nini siku ile?
Ndio hili imekuja.
Nimesema nimeagizia gari nje, ndo hii.
Na huyo ni rafiki yako.
Huyu ni rafiki yangu.
Sio mpenzi wako.
Sio mpenzi wangu.
Kwa tuame mada. Huyo tumemalizana sio mpenzi wako.
Sio mpenzi wangu.
Lakini tumeona ni mwanaume mweupe.
Please.
Huyo niambia hata marafiki weupe wataki.
Ah.
Sio hawajui vitu vingi, hata mambo ya nani nani hawajui.
No, no, no.
Uliniambia kabisa kwamba kuanzia kukea hawajui.
Du.
Hata kitandani hawajui.
No.
Ulisema kabisa, ulisema.
Ah.
Wewe sasa ndio uliyesema.
Kwa unanipiga hapa hapa.
Ah, Unasikia?
Yeah, Nichoma huyo.
Sio mimi bwana. Mimi niliambiwa brother, japokuwa umehaidiwa hizi nywele zimekufunika kote kaka. Hamna urafiki hapa. Kuna kitu hapo.
Shida yako ni mkono.
Sogeza huku tuone bwana. Sasa jeusi mweupe huyo. Na mnashikana hivyo marafiki, hebu njoo tuendelee na mambo mengine. Ushaumbuka bwana, Watanzania tudanganya. Sogea huku.
Sio kweli. Okay, niambie.
Sasha, by the way bwana, hongera sana kwa sababu naona hatua zinaendelea nzuri.
Asante.
Umependeza kwa sababu kwa kama hivyo ndinga kama hii maisha ambayo unaishi by the way ni kitu kikubwa.
Ni kweli.
Nasikia una mjengo. Watu wengine wanasema ni uongo, watu wengine ni ukweli. Natamani kujua maisha yako kwa sasa unaendesha kwa shilingi ngapi kama kwa mwezi?
Mimi maisha yangu kama kawaida kwa mwezi natumia, yani siwezi nikataja kwa mwezi, kwa siku, si nisema kwa siku natumia milioni 1.
Milioni 1 kwa siku? Yaani kwa kula vinini sasa hivyo hizi zina nini unazokula hizi?
Baby, umenunua wapi hizi chocolate?
Kumbe baby, unaona sasa Kasheshe
Umenunua wapi? Bei gani?
Kasheshe.
50,000.
Unaona sasa?
50,000.
Si nimesema sasa kumbe baby sasa. Tumeanza kama rafiki kumbe baby. Sogea huko mama. Mimi nilijua tu.
Mbe.
Sasa bwana, hii wiki mambo mengi, kwanza wiki mbili wiki tatu zilizopita mambo mengi yameendelea. Na mimi bahati mbaya nilikuwa sijaonana na wewe na nilikuwa sijaonana na Madam Sasha. Unajua Sasha ni madam, umepewa hicho cheo. Ukishakuwa madam maana unaweza ukasolve vingi.
Nashukuru. Nashukuru.
Kwa kweli kitu gani ambacho kinakuuma kwanza kwa mwanaume kikitokea, afu then kuna kitu nataka nikuulize.
Mimi kitu ambacho kinaniumiza sana mwanamke kudharauliwa.
Kudharauliwa. Hapo hapo shikilia hapo hapo.
Naweza nikashikilia twende.
Yeah, shikilia hapo hapo.
Kudharauliwa.
Nadhani uliona ile issue ya Mwijaku na Alikamwe wakati Yanga anaenda kucheza na Simba, if not, yes. Akasema Yanga kama wakifungwa, amini Simba kama watafungwa atampa mke wake. Issue kama ile wewe ulivyoiona ile issue ilivyokuwa inatembea na Alikamwe akasema naenda kumuoa mke wa Mwijaku na vitu kama zile, wewe ulichukuaje na una kipi cha kuzungumza sasa kama Madam Sasha sasa?
Ngoja kwanza. Baby.
Hey, mahaba mahaba.
Ngoja kwanza niongee vizuri. Mtu kama ile naweza nikasema ni udhalilishaji.
Yeah.
Kakosea sana Mwijaku, hata kama ilikuwa ni issue ya mpira. Unajua mwanamke anatakiwa aheshimiwe. Unajua bila sisi dunia isingependeza. Sijui umenielewa? Unajua sisi ni mapambo eh? Sasa issue kama ile kwanza ni kosa la jinai mwanamke wako kumlinganisha na mpira na issue za kidunia.
Okay.
Umenielewa vizuri? Alikosea sana. Tena sana. Alitakiwa hata muombe msamaha mke wake. Kwa sababu gani? Inamaanisha kwamba hamuheshimu mke wake, hamthamini.
Okay, na ni mrembo.
Na kwa nini hakubeti kwa mama yake mzazi?
Jana mpe mamake.
Kama ilikuwa ni issue kwamba aliona kwamba issue inafaa, aidha angebeti kwa mama yake mzazi au akamtoa kwamba naomba nimtoe mtoto wangu, kama aliona ni jambo zuri. Mimi kwa ile issue naona kama vile ni udhalilishaji. Kakosea sana Mwijaku.
Ulivyoipokea ulijisikiaje? Yaani tukija kwenye upande wako, yani kama ingekukuta wewe ni kama mke, ungekuwa kama mke wake na Mwijaku.
Mimi kama mimi ingenikuta mimi tusingeelewana na yule mwanaume, kwa sababu kwanza anatakiwa muombe msamaha.
Yaani ingelikuwa ni mke wake na Mwijaku ungechukua hatua gani?
Hivi situation gani hiyo unamuonyesha? Yaani kwanza inaonyesha kwamba mwanamke wako unamdharau kiasi gani. Unajua mtu anakuweka bondi eh? Ni sawa, unajua ni kitu ambacho labda umekichoka. Unaona? Siwezi kuweka labda gari yangu au nikaweka simu yangu nayoipenda bondi. Si umenielewa? Au kwa mfano labda nitolee mfano baby hapa niweke bondi. Inakuja hiyo. Yaani unamchukuliaje?
Najaribu kuwaza Sasha anavyomjua au kama vipi wewe ndio ungekubali kabisa kwenda kwa Alikamwe. Yaani kwamba si uliwekwa bonde ukaamua kumkomoa Mwijaku kaenda kwa Alikamwe.
Hapana. Nisingefanya kitu kwanza, yani siwezi unajua Mwijaku sometime anazidi. Ni sawa, ni kazi, ni vitu ambavyo vinamuingizia pesa, lakini ameenda mbali sana. Yaani huo ni udhalilishaji. Imagine labda kwa mfano yeye mume wake, yani yule mke wa Mwijaku ndo angemweka bondi mume wake, angejisikiaje?
Kwa bwana ukifungwa Yanga basi wewe chukua nenda.
Chukueni mume wangu. Ametudhalilisha sana wanawake.
Kwa huko kwenye nafasi ya kuwatetea wanawake.
Ndio, ametudhalilisha.
Muda huu time hii hapa mke wake na Mwijaku anakusikiliza.
Kakosea. Mke wake Mwijaku.
Unamshauri nini? Yeye anakusikiliza time hii hapa. Yaani muda huu ambao tunazungumza mimi, Sasha na Tony. Kilomita za Bongo FM anakusikiliza.
Unajua mapenzi hayaingiliwi, inategemea yeye na mwanaume wake pia walivyo. Lakini kwa mimi kama mimi, Mwijaku amemkosea mke wake, hata kama yeye nafikiri siku alisema kwamba oh, mume wangu ni hiyo ni kazi kama kazi zingine. Hapana. Unajua kazi haitakiwi kuvuka mipaka. Unanielewa vizuri? Kwa pale Mwijaku amevuka mipaka, amekosea. Yule ni mke wake.
Tumpasi pole kwake, pole kwa yote.
Na ndio maana hata kwa sisi wanawake tunatakiwa tuheshimu wanaume. Mwanaume ameumbiwa heshima, unaelewa vizuri. Na ndio maana ukimkuta mwanaume anaishi na mwanamke ambaye anamdharau, make sure hawezi kuendelea naye, kudumu naye.
Busara unaziona, unasikia?
Ndio maana unakuta, unaona kabisa kwenye mahusiano kwa nini wanawake wazuri hawadumu kwenye mahusiano, kwa sababu dharau. Dharau, wanaume wengi hawapendi dharau. Kwa nini?
Elezea. Tuambie sasa, tupie hizo busara hizo.
Kwa sababu mwanaume wameumbiwa kuwa mtawala.
Okay.
Hata kama akiwa hana kitu, anatamani kuheshimiwa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hata kama wewe mwanamke ukiwa mzuri wa aina gani, kama huna heshima, mwanaume hawezi kukuona kitu.
Okay.
Yaani hawezi kuwa na wewe. Fanya vyovyote, utamaliza waganga.
Na pia ila bado na ndio maana huenda sababu ambayo inakufanya wewe usidate na wanaume weupe, kwa sababu inasemekana kwamba wanaume weupe ni kama wananyodo.
Bado huwezi kuona. Wanaume weupe of course hawajatulia. Wanaume weupe hawajatulia.
Na yuko hapa mwanaume tulia.
Yaani achana naye huyu.
Tuendelee, endelea kusema.
Mimi nimejichubua.
Huyo yeye katulia.
Huyu kajichubua. Lakini tabia zake za nani, za wanaume weusi kajichubua.
Huyo kafanyaje? Ila ingekuwa ni mweupe, twende kazi.
Kwa mimi nawapenda sana wanaume weusi. Yaani ni sana.
Ma black nigga.
Mimi nikimwona mwanaume mweusi nachakanyikiwa sana.
Una asili za wazungu mama, kwa sababu wazungu ndio wanapenda wanaume weusi ujue.
Sana. Unajua wanaume weusi yani hawana yale mambo fulani. Unajua mwanaume akishakuwa mweupe, mimi sijui anakuwa kama, unajua ni kama wanawake wazuri.
Okay.
Sisi wenye rangi zetu, kwa mfano labda nimetoa mfano sio wanawake weupe. Tuna tabia fulani, na ndio maana hata kwenye mahusiano hata sisi wanawake weupe hatukai. Kulingana na kwamba tunajiona sisi ni sisi.
Kwamba mimi ndo Sasha, yaani utanifanyaje yani?
Utanifanya nini mimi mzuri, nina maisha yangu, sijui, yani kuna ile kujiona. Lakini mwanamke mweusi huwezi kumkuta na mambo mengi, ni wachache sana. Na wanawake weusi kiukweli wapewe maua yao, ni watulivu.
Kwa maana yake nyewe wanawake weupe hata kuolewa hati ni asilimia chache sana.
Na ndio maana ukiona wanawake wengi weupe unaona waolewi, ni kazi, yani ni mapambo ya mitandao.
Yaani nyewe mnapamba mitandao.
Unaona kutwa leo kapostiwa huku huku huku. Sasa labda tuseme kama Harmonize huyo nani wameachana sio nini, Posh Queen.
Poshi Queen.
Sasa utasema wewe ni mwanamke wa kumuoa? Posh Queen ni mwanamke wa kumuoa?
Wakufanyaje sasa?
Si unapoteza muda.
Mrembo vile kwamba sio mwanamke wa kuolewa.
Sasa yule mrembo kila mtu anamtaka.
Sasa si ndio wanakomaa na kwake.
Kila mmoja anamtamani. Mimi hapa saizi nimeingia hapa, kila mtu ananiangalia mimi. Kila mtu ananiangalia mimi.
Kwa hiyo ulivyoona tu lile penzi la Poshi na Harmonize ulivyokaa pembeni unaona kabisa ndio hapo.
Kwa hamna ndoa. Anapoteza muda Harmonize.
Hivi
Atafute, unajua ukitaka kuoa tafuta mwanamke wa maisha. Achana na hawa nani, samaki wa mapambo. Na siku zote samaki wa mapambo haliwi. Sasa tatizo lenu wanaume mnalazimisha samaki wa mapambo aliwe. Mwanamke wa starehe hawezi kugeuka kuwa mke. Piga ua. Umenielewa? Fanya vyovyote.
mimi najaribu kuelewa hapo na kichwani, wakati nakuelewa kuna kichwani kuna watu wanakuja hapa kichwani yani warembo ambao ndio kama wa mapambo.
Mpe vyote.
Hongera kwa Billnass kampata mke mwema ambaye ni nani na ni mweupe. Lakini pia nimejaribu kwanza warembo ambao mimi nawajua weupe. Mbona sasa unageukia huko? Tujue huku bwana.
Nilikuwa nachukua nani?
Bibi wako na bwana tuache kidogo tumalize bwana mazungumzo bwana. Sasa kuna baadhi ya warembo hapa nchini wanaonekana ndo wazuri yani kuliko, si ndio?
Simbane bane.
Sasha sasa hivi unajiweka namba ngapi? Kwa sababu naona hapa list inazidi kuongezeka. Kuna kina Hamisa Mobetto, kuna kina Wema Sepetu, kuna kina Diva the Boss, wanajiita nao pia ni warembo, si ndio?
Mimi yani mimi kwa
Wapo wengi sana. Wewe unajiweka kama nafasi ngapi?
mimi hapa yani huwezi kunilinganisha na mwanamke yoyote. Mimi level za, yani level yangu mimi Zari, ndio maana unamuona Zari tumeendana hata miguu.
Sasa hapo tusababisha sasa ushuke sasa. Yaani Zari ndo mnaendana hadi miguu.
Zari, Mwana Eli.
Hata wewe usishuke tuka nini?
Mwana Eli. No, siwezi kushuka please.
Miguu bwana, tuna hata vile vidude vya nini?
Siwe
Hivi vitu vya miguu vile vinaitwaje?
mwenyewe si umeiona miguu yangu?
Vinaitwaje vile vya miguu? Sasa mimi naona mimi huyu haoni. Hivi vya miguu vinaitwaje hivyo?
Nini? Si no, mimi naongea mambo kwa ushahidi. Mwenyewe si unaona?
Basi mimi niwawakilishe. Jamani, uwakilishaji tu.
Angalia. Huu mguu.
Nimekumbuka kumbe uko na njemba, kumbe hawa nishasahau.
Kilo ngapi?
Nikataka nianze kugusa mguu.
Kilo ngapi huu mguu?
Basi basi basi. Sasa nikatafuta ugomvi.
Star gani wa bongo ana mguu kama wangu tofauti na Mwanaeli na Zari?
Sawa.
Nitajie.
Kwa wewe level zako Zari.
Nitajie ambaye ana mguu kama wa kwangu star gani tofauti na Mwanaeli na Zari?
Sasha wanakusikia Sasha. Sasha wanakuona Sasha.
Nitajie mmoja. Wananiona.
Walimwengu wanakuona Sasha.
Wananiona na nataka wanione kwa sababu mimi siwezi kuongea vitu ambavyo fake. Niambie.
Sawa, Sasha. Haya maisha umenielekeza kwamba kwa siku unatumia milioni 1. Mwanaume wako hujaniambia namna ambavyo una play part kwako, kwa sababu wanasema saizi warembo wa mjini wanataka mwanaume ambaye pia anahudumia. Wewe kwako unalea, Au unalelewa? Natamani sana kujua hicho kitu. Na wewe mentality yako pia ni ipi? Kwamba sisi tukija wakija wale Wanyamwezi wale ambao hatuna hela ila tunapenda kuishi na mtoto mzuri, vipi? Tunaishi au vipi?
Mimi mwenzako, mimi nalelewa, nahudumiwa. Si umenielewa?
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi sihitaji mwanaume ambaye, kwanza mimi sitaki mwanaume asiye na hela.
mwenyekiti.
Sipendi, yani namchukia mwanaume asiye na hela. Namchukia vibaya sana.
Yaani tena na chuki zimeingia.
Kwa hiyo yani wanaume wasio na hela watafute hela. Nawasisitiza tu kwa sababu hakuna mwana, na Posh Queen nikasema yeye yani anahitaji mwanamume mwenye pesa. Kwa hiyo mwanamke ni pambo. Sasa ninahitaji labda kwenda supermarket, ninahitaji kwenda sehemu fulani. Sinahitaji hela. Kwa nini unakuja unaniletea yani drama nyingi, sijui nini, kuna mchongo unasikilizia kitu gani? Natakiwa niende wapi? Niende sasa natakiwa pesa nitoke. Natakiwa niagize nywele, nifanye nini, nifanye sijui au unasemaje baby?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo vitu vinatakiwa hela. Hela kwanza.
Madam Sasha, kwa sababu umekuwa ni kama mchambuzi wa mahusiano sasa. Tumeanzia kwa Mwijaku, kwa hiyo tushakuwa kama tunachambua mahusiano. Haina namna, tuitabidi watusamee, tuendelee kuyachambua ya mahusiano. Mimi kuna penzi ambalo mimi kiukweli wewe naliona pia linazagaa mitandaoni ni kama halipendwi. Lakini ndio hivyo lipo. Penzi ambalo linasadikika la Diamond na Zuchu.
Mpenzi gani? Mpenzi gani hilo?
Limekuwa ni penzi fulani ambalo linakuwa na maneno mengi. Kwa jinsi unavyoona Diamond kwa Zuchu pale.
Jamani.
Kwa sababu Zuchu angekuwa na hela tungesema labda Diamond amefuata hela. Lakini Diamond kishajipata. Zuchu pale kilichombeba ni kauzuri. Je, wewe unaona ile nafasi ya Zuchu ingeweza kuifit au Zuchu ni mrembo ambaye anafaa kabisa kwa Monde? Tuchambue tu, hatuna namna, tutachambua ya mahusiano ya watu.
Mimi jamani, mimi si nishasema jamani. Pale hamna penzi. Zuchu pale anapotezewa muda. Zuchu pale anapotezewa muda. Si umenielewa? Mwanamke wake na Mondi ni Zari. Si umeelewa?
Yaani mwanamke wa Monde ni Zari
Ni Zari.
kiaje sasa? Wakati Zari ana mume wake,
Kiaje? Si unaona mtu amezaa naye na watoto wanaishi vizuri nini? Yaani wale ni fumba macho tu wale wana, yani hawajaachana. Zari ndio mke wa Diamond.
kwamba kisa tu juzi kaenda South Africa kwenda kuiona familia ndio unasema hivyo.
Ah, mimi najua Diamond ndio mke wa nani?
Yaani Zari ndio
Zari ndio mke wa Diamond.
kwa wengine.
Hao wengine wanachangamsha tu nani game.
Sawa bwana, kumalizia kwa sababu mimi najua una mambo mengi na by the way nisimchoshe shemeji, lakini cha kumalizia kabisa.
Mimi kwanza nina haraka, mimi kwanza nina haraka. Msipotezee muda.
Yeah. Mimi sikupotezee muda Sasha, tunazungumza na Watanzania. Wewe ni kioo cha jamii. Kwa hiyo inapoona kioo kinaanza kumulika inabidi uzungumze nao. Sasa mimi nataka kuzungumza na Watanzania ambao wanakusikia sasa hizi kama Sasha actress kuhusiana na kazi zako nazo. Sasa mimi pia napenda kazi zako. Sasa hizi Sasha tumuone wapi au ataendelea kuwa mtoto wa mjini wa kudrive mandinga kama ambaye tujui ametoka wapi?
Mimi mtaendelea kuniona zaidi na zaidi kwenye media popote pale utakaponiona tayari umeshaniona.
Tumuone kwa hamna haja ya kuigiza tena.
Au kwenye mambo ya mitandao. Yaani hata kama hivi mimi mwenzako nikiwa hata na bebi wangu nalizika.
Lamata mshashindwana kabisa kwa mara mwisho ninakuuliza vipi Lamata atakuja kuigiza?
Yaani wewe achana mambo ya bosi.
Mimi nazungumzia kuigiza. Ndio kasha kushindwa bei au?
Kuigiza naigiza, naigiza.
Bei kakushinda.
Kama mimi sijai nani kwa Lamata. Bado.
Lakini siende labda simu haziiti au bei?
Hapana, bado sijapata nani cast yangu.
Simu hajapiga.
Bado.
Kwa simu zikiita fresh.
Hamna shida. Yule tajiri, tajiri.
Unachukua pale na mengine.
Nyie mna chokochoko jamani, hebu pandisha kioo, pandisha taratibu.
Cha mwisho basi brother sorry bwana, kidogo cha mwisho.
Pandisha kioo.
Sasha, scene nyingi ambazo naona kwa mfano zile ambazo mnaigiza ili pia tuweke sawa. Kidogo basi, kidogo jamani, kidogo tunamaliza tu kamoja tu.
Hebu subiri jamani. Maswali gani?
Moja la mwisho, la mwisho.
Lipi?
La mwisho nataka nizungumzie ile scene ile ya kitandani ambayo unakuta umelala umekumbatiana mwanamke na mwanaume. Hivi mara nyingi mwanangu haitokeagi mkajikuta brother kidogo tu brother.
Shusha kioo, shusha, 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 mshushe.
Sorry bwana, kidogo tu.
Nataka nimpe dozi kwa sababu hili swali wengi sana wanaliulizia.
Yaani unakuta mnakumbatiana. Kwa mfano mimi kuna movie yako moja nilikuwa naona vile. Ile kweli mkimaliza sio kwamba baadaye mnamalizana huko huko vinakuwa vimeisha mjuu kwa juu.
Hapana, wengi wao wanafikiria vile. Hapana. Sasa ile scene ya chumbani si mnakuwa wengi. Kuna director, kuna producer, sometimes anaweza akawepo. Kuna DOP, yani kuna watu wengi.
Kwa kwamba eti sababu ya watu wengi ndio haitosababisha matamanio.
Hamwezi kufanya hivyo. Ni pale mnafanya script, matamanio ya nini kazini?
Yaani baada ya kazi sasa.
Unajua wasanii sisi tushakuwa kama yani ndugu. Mkishakuwa sehemu moja mnafanya kazi mnakuwa kama ndugu.
Kwa
Sema jamii mnachukulia kwamba watu wanaigiza wanakulana. Hamna kitu kama hicho. Naweza nikakataa, hamna kitu kama hicho. Kwa sisi ni ndugu.
expensive ready. Bwana mimi nimefurahi sana kukuona, nimefurahi sana kuona shemeji yangu mweupe.
Pandisha kioo. Nimefurahi pia, nimefurahi kuwaona.
Hatimaye umevunja mkataba, ulisema udate na wanawake wanaume weupe, hatimaye umedate naye.
Pandisha.
Na huyu hapa amekupa, mimi naamini ndinga kanunua yeye.
Pandisha.
Yaani ndinga yake.
Pandisha, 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 pandisha.
Sasa bwana mimi nakupenda sana, karibu sana tena.
Haya jamani nawapenda.
Zungumza bwana.
Mwah.
Haya bwana, nyie endelee na safari zenu bwana.
Haya, pandisha.